Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, wengi wa Kenya wamekuwa wakijiuliza, je, ni nani ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja? Ni Kalonzo ama ni Raila ama ni Martha Karua ama ni Eugene Wamalwa ama labda ni Wycliffe Ambetsa Oparanya? Hujambo na karibu ni kufahamisha ukweli wa mambo kuhusiana na yule ambaye atakuwa anamenyana na Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameweka wazi kwamba sasa mtu ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya Azimio la Umoja ni Raila Amolo Odinga, mbali si kiongozi mwingine. Kulingana na yule ambaye ni David Murathe, amesema kwamba Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wasahau kabisa kuweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo David Murathe anasema kwamba mtu ambaye anaweza saidia muungano wa Azimio la Umoja kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani ni Raila Amolo Odinga pekee. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa ametangaza kwamba yeye ndiye ataweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027, na endapo basi hataweza kuungwa mkono, basi yeye huenda akaweza kujiondoa ama kuacha kumshabikia Raila Amolo Odinga. Na ukweli wa mambo ni kwamba sasa Raila ndiye ataweza kuwania kiti cha urais. Haya ni kulingana na David Murathe ambaye anasema kwamba Kalonzo asahau kabisa kuweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni wakati mzuri kwa Raila Amolo Odinga tena kujaribu na mara ya sita, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Unafikiria wangepatia Kalonzo Musyoka ama Raila aendelee tu kumenyana na Rais William Ruto?